Simba sisi tunawaacha kule mbugani. Nitajie wewe unaweza ukaa na Simba?
Ah, mimi siwezi.
Wewe unaweza ukaa na Simba? Sio uwezo. Ah, nitajie Simba jana alikuwa wapi pale? Wale ni Msimbazi FC. Ndio maana nisema nikilala nikiamka nitaamka na jina lao. Wale ni Msimbazi FC. Kwa sababu Sio Simba, wale ni Msimbazi FC.
Sio Simba.
Msimbazi Football Club. Wale. Ushanielewa sijui? Yani wale ndio jina lao. Simba sisi tumewaacha kule Tarangire. Na wakija wanataka sisi watakapokuja kwenye mechi yetu ile ya nyumbani tutawapeleka, tuambia huyu ndio Simba ambaye watu wanafanya utalii kuja kwenye hizi mbuga zetu za Ngorongoro, Tanapa, Tarangire, Arusha na Manyara.
Thamani ya Chobwedo ni bei gani sasa hivi?
Thamani ya Chobwedo?
Ehe.
Yaani pale kama una bilioni 100 Chobwedo humpati.
Bilioni ngapi?
Bilioni 100 ndo thamani ya Ramadhani Salum Chobwedo.
Bili.
Bilioni 1. Na nafikiri ndio mchezaji pekee ghali mwenye thamani kubwa katika ligi yetu ya Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla.
Chobwedo.
Thamani ya Chobwedo ni bilioni 100. Huna bilioni 100 kaa pembeni, na hakuna timu ina uwezo wa kuwa na bilioni 100 ya kuvunja mkataba wa Ramadhani Chobwedo. Hakuna. Hawana hiyo bili, na pili hawajui kutunza viwango vya wachezaji. Kwa mchezaji wetu hukuti anatoka hapa aenda sehemu nyingine. Wewe mchezaji hapa anafunga magoli, anakiwasha namna ile. Unakuja kumsajili kwa mihemko, ukitoka hapa unamweka benchi, unamtoa kwa mkopo. Nani kwambia TRA hatujui kutunza wachezaji wetu? Sisi tunajua kuwatunza, maana unaona wana afya, wamenawiri, hawajazeeka, hawajakomaa wale, hawana vigimbi wale. Yaani ni wachezaji standard. Yaani wenyewe ukipita unasema yes, mchezaji wa TRA huyu hapa.
Na inasemekana washaanza kumlia rada timu za Kariakoo.
Semaji inaonekana,
Hawana uwezo huo, hawana. Nimekwambia thamani yake ni bilioni 100. Kama wana bilioni 100 walete. Hawana, kwa sababu ukisema bilioni 100 anauza jengo, rasilimali alizokuwa nazo zote, bilioni 100 ndo amsajili Chobwedo. Sasa ana uwezo?
Chobwedo.
Hawana. Hawana.
Lakini usemaji kama usajili wa Chikola kwenda Yanga na kutoka kwa mkopo umekuuma semaji?
Mimi haujaniuma. Haujaniuma. Yaani haujaniuma hata kidogo. Yule ni mchezaji.
Lakini wasimanga.
Mimi sijamsimanga mtu. Mimi nimesema tu kwamba kuna timu hazijui kutunza wachezaji. Wana wachezaji wangu, unasajili mchezaji wangu unamweka benchi wa nini? Unamsajili wa nini kama unajua mchezaji akija ataka benchi? Kwa nini unamsajili? Angalia si wachezaji wetu. Rotation anayoifanya kocha Etienne. Mchezaji yoyote anayeingia na kiwasha. Mchezaji yoyote ambaye anaingia anapiga mpira mwingi. Umeshanielewa? Jana kocha amefanya sabu. Kuna Makoi, mmefanya naye interview leo. Makoi, kuna Isaac. Isaac ni under 20 yule unajua eh? Makoi ni under 20. So senior yule.
Okay.
Yule katoka kwenye kosi under 20 kapanda kwenye zile kanuni zetu za mpira. Sawa? Lakini angalia wanapomwaga maji wakiwa uwanjani. Unaweza kufananisha na wachezaji wa timu nyingine? Sasa wale ndo nakwambia hivi, wale ndo under 20. Kwa hiyo piga mahesabu wachezaji type ile Makoe na Isaac wakae msimu huu unaisha wako na Etienne, alafu msimu ujao na Etienne. Wale watakuwa kina Messi waliochangamka. Baada ya muda wanakuwa ni Messi aliyechangamka wale watoto. Kwa hiyo yani wakina Chobwedo waliochangamka zaidi na zaidi ndio wale. Kwa hiyo ndio maana nakwambia TRA sisi tuna jicho la kuona mchezaji. Hatusubiri wao mchezaji umtumie ndio mchukue. Sisi tuna jicho la kuona mchezaji. Nauliza swali. Mchezaji Mzamiru Yassin. Mmemwona Mzamiru alivyokuwa kule Simba na Mzamiru wa sasa hivi, utawakataa watu wawili tofauti. Tafsiri yake ni kwamba huku kuna kocha anajua kufundisha mpira, kuna kocha wa viwango, kuna kocha wa fitness. Yaani Mzamiru sasa hivi anacheza kama upepo, anaingia tu, anapita, anaenda. Mechi ambayo tulicheza na Yanga kila mmoja alisema eh? Yaani hata alipopata bahati mbaya kadi nyekundu kuna watu walishukuru. Walisema afadhali Mzamiru ametoka, sasa tutajipigia. Tukacheza pungufu, hakuna walichokipata mpaka mechi imeisha, tumetoka draw bila
Mohamed Hussein alikuwa anaomba maji.
Aswa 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 na glasi alipewa.
Na wanasema wanakwenda kufanya tathmini ya timu yao, watarudi na moto wa tofauti.
Sasa hiyo sisi hatujui. Wao wafanye wasifanye, kilichokuwepo ni kwamba tayari walikuja kwetu wakadraw. Tu wamefanya hawajafanya. Kwanza sisi hatujatoa mapumziko kwa wachezaji wetu. Wachezaji leo jioni wanatoka wanaenda Arusha kwenda kujiandaa. Tunamsubiri mdogo mtu. Tarehe 5 siku kuu ya Pasaka. Yaani tunasali Ijumaa Kuu, Yesu anasulubiwa. Jumamosi, sawa? Jumamosi mkesha wa Pasaka, Yesu anafufuka. Jumapili tunakuwa Pasaka pamoja.